Kwenye sekta ya madini, serikali imeendelea kusimamia vizuri sekta ya madini ambayo imepiga hatua kubwa katika miaka 5 iliyopita. Kama ambavyo mnafahamu, kwenye miaka 5 iliyopita kwenye sekta hii ya madini, nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana ya kunufaika na mapato yanayotokana na madini. Tumetoka kwenye mapato ya bilioni 191 kwa mwaka, tumefika kwenye mapato ya bilioni 584 kwa mwaka. Na haya ni mafanikio makubwa sana ndugu zangu, kwa sababu hii ni rasilimali ambayo kusema ukweli tulikuwa tunapata kiasi kidogo sana. Kwa hivyo baada ya kuanzisha ile sheria yetu ya madini ambayo inafanya sasa hata umiliki wa madini kwa asilimia 16 uwe serikalini, pamoja na maeneo mengine mengi mengi, sasa mapato yameanza kuongezeka, utoroshaji wa madini umepungua na juhudi za kuendelea kukabiliana nao zinaendelea. Lakini pia tumeanzisha masoko ya madini kwenye maeneo mbalimbali ya uzalishaji na matokeo yake ni makubwa. Hivi sasa tunakaribisha hata watu wenye madini kutoka nchi zetu za jirani wanaotaka kuja waje wauze Tanzania. Taratibu zipo, watazifuata. Mambo yanakwenda vizuri na nchi inaendelea kunufaika na rasilimali hii kubwa na muhimu. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, leo ningependa kuwapa taarifa njema mbili. Cha kwanza, kwenye kipindi hiki cha mwezi wa 6, serikali imefanikiwa kutoa leseni kubwa mbili za madini. Leseni kubwa, na tunapozungumza leseni kubwa maanake tunazungumza leseni za uwekezaji wa zaidi ya shilingi ya dola za Marekani milioni 100. Yaani tunazungumza pesa za Kitanzania trilioni 2.3. Huo ndio uwekezaji kima cha chini kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo serikali imetoa leseni kubwa mbili. Kuna leseni ya uchimbaji wa madini ya Nyanzaga. Nyanzaga ni kule Sengerema kule mkoani Mwanza. Kuna kampuni inakwenda kuchimba madini ya dhahabu kule. Serikali imetoa leseni kwenye eneo hilo, na mgodi huu sasa hivi wakati wote utaanza kuchimbwa na serikali itaendelea kunufaika na hayo yote. Lakini pia tumetoa leseni ya pili ya madini yanaitwa, maana inaitwa rare earth element. Sasa sijajua Kiswahili chake, tunasema madini adimu. Madini adimu. Kwa hiyo serikali imetoa leseni kubwa ya uchimbaji wa madini adimu kule Songwe. Hii leseni pia nayo ni kubwa, uwekezaji ni zaidi ya dola za Marekani milioni 100, zaidi ya trilioni 2.3 za Kitanzania. Huu ni uwekezaji. Hii migodi, mgodi mmoja utaajiri zaidi ya Watanzania 1000. Yaani hao ni wale ambao wanapata ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Lakini zaidi ya hapo kutakuwa na shughuli nyingine. Kwa mfano, huu mradi utakaojengwa, huu mgodi utakaojengwa Songwe, huu mradi utakuwa na mahitaji makubwa sana ya tindikali. Kwa hivyo hii ni taarifa sasa na kwa wazalishaji wa tindikali Tanzania, tuanze kujipanga kuongeza uzalishaji, kwa sababu huu mradi utahitaji tindikali nyingi sana kwa ajili ya kusafisha madini. Huenda viwanda vingine vikaanzishwa, lakini pia vikaanzishwa kwa ajili ya kuzalisha hiyo. Lakini pia pamoja na mradi huu pia tutaanzisha kiwanda cha kusafisha hayo madini adimu kitajengwa. Kulikuwa na mjadala mrefu sana, lakini tumefanikiwa sasa, serikali kwa kushirikiana na hawa wafadhili wawekezaji wa huu mradi, kiwanda hiki sasa kitajengwa hapa Tanzania. Kwa hivyo hayo ni manufaa mengine tutakayoyapata kwenye sekta hii ya madini.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.